Yes, bana, kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unatufuatilia katika matukio ambayo tunakusogezea ndani ya G Media TZ. Siku ya leo tuna taarifa kuhusiana na Said Kubenea, lakini achilia mbali na hilo, pia tuna taarifa ambayo imetolewa na mwenyekiti ama mtu ambaye anahusika na usajili wa vyama vya siasa nchini kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo. Lakini si hilo tu, pia tuna taarifa kuhusiana na Benard Membe ambaye siku ya juzi amejiunga na chama cha ACT Wazalendo na hatimaye siku ya jana amefanikiwa kuchukua fomu kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo, chama ambacho karibuni tumeona kuna baadhi ya watu wengi wanakikimbilia, chama ambacho inaonekana kwamba kimekubalika sana. Bana, tuna mambo mengi sana kujadili kuhusiana na chama hiki, lakini vile vile yale ambayo yameandikwa katika mitandao ya kijamii na viongozi wa chama kuhusiana na swala ambalo limetolewa na mjumbe wa usajili wa vyama vya siasa Tanzania. Lakini achilia mbali na hilo, pia tutaweza kuona masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na siasa ya Tanzania kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020 mapema Oktoba, uchaguzi ambao tayari umeshakuwa na mshawasha kutokana na watu wengi ambao wamechukua fomu. Lakini si kuchukua fomu tu, pia tumeona nguvu ya chama cha ACT Wazalendo raundi hii imekuwa ni kubwa sana ukiangalia na vyama vingine ambavyo of course vinashiriki katika uchaguzi huu. Jamaa ACT Wazalendo kwa sasa Zitto Kabwe amefanya kazi kubwa sana, na ndio maana siku ya leo nikaona kwa pamoja tujadiliane masuala kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo. Bwana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama hujafanya hivyo hakikisha unafanya hivyo, lakini vile vile hakikisha kwamba unatufuatilia, na kikubwa shukrani sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu ambayo umebonyeza alama ya kengele kupata matukio kila siku tunavyokusogezea ndani ya G Media TZ. Na kama nilivyokuambia siku ya leo tuna mjadala wa kisiasa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo of course unapaswa kuyafahamu ndani ya G Media TZ. Yes bana, hatimaye siku ya leo Said Kubenea naye ameamua kuungana na Zitto Kabwe katika chama chake cha ACT Wazalendo na rasmi amerudisha kadi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho alikitumia of course akiwa kama mbunge wa jimbo la Ubungo, jimbo ambalo limeonekana halijaletewa maendeleo kwa kiasi kile. Ndio maana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati anakabidhi mradi wa CCM aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala la Said Kubenea. Bana, siku ya leo kama nilivyokuambia, Said Kubenea ameamua kurejea katika chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kilianzishwa miaka kadhaa iliyopita, lakini ni chama of course ambacho kimeonekana ya kwamba kimekuwa na nguvu kubwa sana kutokana na namna ambavyo watu wengi wamemtafsiri Zitto Kabwe kama moja ya viongozi ambao hawana uchu wa madaraka. That's why mwaka 2020 Zitto Kabwe amemruhusu Benard Membe kwenda kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake cha ACT Wazalendo. Hapo awali kulikuwa na taarifa ya kwamba Zitto Kabwe kupitia ACT Wazalendo anataka kugombea urais, lakini tumeona ame step back na kuamua kukaa nyuma ili kuhakikisha kwamba anawapa watu wengine nafasi ya kugombea katika nafasi mbalimbali bana. Lakini vile vile tunaona katika jimbo la Kigoma mjini ambalo lilikuwa linaongozwa na Zitto Kabwe, mtu ambaye amechukua fomu ni Dogo anayefahamika kama Nondo Dogo, ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo amekosoa serikali katika umri wake mdogo. Lakini vile vile mwaka jana, mwaka 2019, kulikuwa na tetesi ya kwamba Abdu Nondo ametekwa, lakini Zitto Kabwe ameamua kuchukulia swala hilo na kuachia watu wengine wachukue nafasi katika sehemu tofauti tofauti. Ni kukumbusha kwamba mmoja wa watu ambao amejipatia umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ni Baba Levo ambaye kwa sasa pia ni diwani katika moja ya kata zilizopo huko Kigoma, kata ambayo inafahamika kama kata ya Mwanga, kata ambayo iko chini ya ACT Wazalendo. Na yeye kwa mwaka jana of course alipata majanga ya kwenda jela kutokana na issue yake ya kumpiga traffic, lakini baadaye alikuja kuachiwa na kurudi na alitangaza nia kwamba angaligombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, lakini mimi naona ameamua kumwachia Abdu Nondo aendelee kuongoza katika jimbo ambalo of course lilikuwa chini ya Zitto Kabwe. Bana, ni katika takwimu tu, ni katika mambo mbalimbali ambayo nimekuhadisia siku ya leo, na kikubwa ni kuhusiana na jamaa ambaye anafahamika kama Said Kubenea kwenda katika chama cha ACT Wazalendo, na kwa namna nyingine hili wanalitafsiri kama pigo kwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wao, ambaye siku za karibuni amekuwa akikimbiwa na wabunge wengi ambao tumeona wakijiunga na vyama mbalimbali. Tumeona kina Silinde wameweza kujiunga na CCM, lakini vile vile Joshua Nassari ambaye alifukuzwa kuwa mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, hatimaye siku ya jana pia ameweza kuchukua fomu katika jimbo la Arumeru Mashariki, jimbo ambalo alishawahi kuliongoza akiwa mbunge kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hatimaye siku ya leo tena anarejea kama mbunge kupitia chama cha CCM kama wakimpa ridhaa ya kugombea. Bana, hiyo ni katika story ya kwanza ambayo nilikwambia nitakupigia siku ya leo kuhusiana na Said Kubenea kujiunga na ACT Wazalendo, ila pia kuna story nyingine ambayo pia ningependa kuifahamu kutoka ACT Wazalendo katika taarifa ambayo imetolewa siku ya jana na msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Ikumbukwe kwamba Tanzania iliruhusu kuwa na mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, na hapo ndiko ambako vilizaliwa vyama vingi vya upinzani, vyama ambavyo tunavitambua leo, na ndio maana wanakuambia Chadema ni chama kikongwe sana katika vyama vya upinzani ambavyo vimeanzishwa, lakini ACT Wazalendo katika mwaka huu kimekuja kuwa na nguvu sana, chama ambacho kiko chini ya Zitto Kabwe, chama ambacho alikianzisha na kukisajili. Kumbuka kwamba pande za Zanzibar tayari wameshamsimamisha Maalim Seif kwa ajili ya kugombea urais, na pande ya bara tayari wameshamsimamisha Benard Membe kuwa mgombea ambaye atashindana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, kitu ambacho Benard Membe imeonekana ya kwamba amenuia kabisa kwa ajili ya kugombea urais. Bana, msajili wa vyama vya siasa hapa nchini Tanzania siku ya jana aliweza kutoa taarifa, aliweza kukiandikia barua chama cha ACT Wazalendo, barua ambayo Abdu Nondo aliweza kuweka katika ukurasa wake wa Twitter, lakini vile vile baadhi ya watu wengi waliweza kuijadili na kuizungumzia kwa undani kutokana na kile ambacho kimeandikwa. Bana, kwa mujibu wa msajili wa vyama vya siasa hapa nchini alisema ya kwamba chama cha ACT Wazalendo huenda kikafungiwa kwa namna ambavyo kimekuwa kikizungumza katika baadhi ya mikutano yake ya hadhara, wamekuwa wakitumia kauli mbalimbali ambazo mara nyingi zimekuwa zikizuiwa kwamba zisitumike, kwani zinakuwa ni kauli za kukwaza na huenda zikaleta madhara tofauti na mzungumzaji ambavyo alizungumza. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa siku ya jana na msajili wa vyama vya siasa hapa nchini, katika taarifa ambayo alieleza kwamba hawako mbioni kwa kifungia chama cha ACT Wazalendo ikiwa hatojirekebisha na wakiendelea na namna ambavyo amekuwa akizungumza katika vyombo mbalimbali vya habari. Bani, kumbukwa kwamba siku ya juzi Benard Membe aliweza kuzungumza mambo mengi sana wakati anapokelewa na chama chake cha ACT Wazalendo, na kubwa ambacho alisema wasimfananishe na Edward Lowassa ambaye aliondoka na baadaye aliamua kurejea katika Chama cha Mapinduzi. Ikumbukwe kwamba mwaka 2015 Edward Lowassa aliweza kukiacha Chama cha Mapinduzi na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili kupata ridhaa ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho pia kilileta gumzo sana katika nchi ya Tanzania. Katika uchaguzi ulikuwa na mshamsha sana, watu wengi walienda kupiga kura na ndiko ambako jemedari rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata nafasi na Benard Membe mwaka 2020 ilitangazwa kwamba wamemfukuza katika Chama cha Mapinduzi na hatimaye kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kiko chini ya Zitto Kabwe kama nilivyokuambia. Na jamaa, kitu kikubwa ambacho alizungumza ni kwa namna ambavyo of course wataipambania nchi ya Tanzania kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bana, kama tunafahamu, kila mtu katika chama chake amekuwa na sera zake ambazo amekuwa akizungumza, na upande wao wamezungumza lile ambalo lilizungumza, na hilo ndilo ambalo lilichukuliwa tofauti na msajili wa vyama vya siasa hapa nchini na kusema huenda wakakifungia chama cha ACT Wazalendo, kitu ambacho kitakuwa ni pigo kubwa sana kwa Zitto Kabwe, lakini si kwa Zitto pia tu, hata kwa Benard Membe ambaye ndoto zake kubwa ni kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, licha ya kwamba wengi wao wamemtafsiri kama mmoja wa watu ambao wana uchu wa madaraka kutokana na namna ambavyo amepambana mpaka kuhakikisha anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania. Bana, ikumbukwe kwamba Benard Membe ametumikia nafasi mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye siku ya jana ameweza kuchukua rasmi fomu kwa ajili ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, taarifa ambazo zilisambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, wakisema kweli huyu atakuwa mpinzani halisi wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye Watanzania wengi wanamtafsiri kama mmoja ya viongozi ambao wamefanya mambo makubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini achilia mbali na hilo, pia Zitto Kabwe siku ya jana aliweza kuibuka BBC wakati anahojiwa na Salim Kikeke, aliweza kulizungumzia kwa undani swala hili na kusema ya kwamba hawatendewi haki kufungiwa chama chao. Anasema wao kama chama wana sera zao za kujinadi na wao hawamzungumzii mtu yoyote zaidi ambao wanataka kukifungia chama chao. Ni tafsiri ambayo imekuwa tofauti kwa kile ambacho wamekizungumzia bana. Hayo ndio ambayo Zitto Kabwe alizungumza katika kujibu kile ambacho kilizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii siku ya jana, na watu wengi walichokuwa na hoji ni kwamba hivi ACT Wazalendo ikifungiwa itakuwaje na Zitto Kabwe ataelekea wapi kama mmoja wa viongozi ambao of course wameonekana kwamba wana power, wana nguvu kubwa sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile Benard Membe ambaye amejiunga siku ya juzi kutaka nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, ambako alizungumza pia kwa kusema tayari kule kwa Ulindi ameshaandaa baadhi ya watu ambao walikuwa Chama cha Mapinduzi kwa pamoja ataungana naye kwa ACT Wazalendo kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na sisi tusubirie tu ya kwamba ni nani ambaye atakuwa kiongozi, kwani tumeona kuna baadhi ya watu wengi wanatamani sana hiyo nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako tunaona katika ngazi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuna baadhi ya watu wengi wamechukua fomu kama Lazaro Nyalandu, kuna mtu kama Tundu Lissu, kuna Freeman Aikaeli Mbowe ambaye pia ametangaza nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama akipatiwa ridhaa na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo na wale ambao wanahusika na mchakato mzima wa kuchuja majina kwa ajili ya wagombea atakaosimamisha. Bado tumeona kuna baadhi ya majimbo kama Mikumi amemrudisha Profesa J Kawe, amesimamishwa Halima Mdee tena katika nafasi yake ya kugombea, lakini vile vile tumeona kama Mbeya mjini pia amerudisha Sugu kwa ajili ya kugombea, na jamaa ameiongoza kwa miaka sasa na ametangaza ya kwamba atakuja kusimama kama mgombea halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini si hilo tu, pia atapigana kuhakikisha ya kwamba anashinda nafasi ya ubunge kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho kilimwamini na kutumikia nafasi hiyo kwa muda sasa. Bana, ni kwa mujibu tu wa story ambazo nilikuandalia siku ya leo. Mimi nachoomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa wa kwanza kujipatia the latest update, wa kwanza pata taarifa kama ambavyo nakusogezea ndani ya G Media TZ, kwani kazi yangu ni kukufahamisha, kazi yangu ni kuburudisha, kazi yangu ni kukusogezea vile ambavyo vina pop up the internet na kuzungumziwa sana. Na siku ya leo tulikuwa na Hili kubwa kuhusiana na Saed Kubenea, tulikuwa na kubwa kuhusiana na hatima ya chama cha ACT Wazalendo katika yale ambayo yanazidi kujadiliwa katika mitandao ya kijamii ama.